Halmashauri ya manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam imezindua kituo cha ulipaji kodi na ushuru wa aina mbalimbali kitakachotumia mfumo wa kisasa wa elektroniki ambao kitatumiwa na wananchi wa manispaa hiyo katika eneo la kituo cha mabasi ya daladala cha Sim 2000 badala ya kwenda kupata huduma hiyo eneo la Kibamba yaliko makao makuu ya wilaya ya Ubungo. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza baada ya kuzindua kituo hicho, mstahiki meya wa Ubungo Boniface Jacob amesema wananchi wa manispaa hiyo mpya ya Ubungo walikuwa wakikabiliana na changamoto ya kwenda Kibamba kwa ajili ya kulipia ushuru na kodi mbalimbali, hivyo kulikuwa na usumbufu kwa wananchi.
Kimsingi halmashauri yetu jiografia yake ilivyo, makao makuu ya halmashauri yako Kibamba. Sasa kutokea Ubungo mpaka Kibamba ni kilomita kama 20 hivi. Watu wengi wakasema kule ni mbali na umbali unawafanya wasiweze kulipa vizuri kodi zao. Sasa halmashauri ya manispaa ya Ubungo imewasikia, leo imewaletea kituo cha ulipaji wa kodi zao kwenye kituo cha simu 2000, ambapo sasa hivi mtu shughuli yoyote ulipaji wa kodi zozote za halmashauri si lazima aende Kibamba. Watu wa Kibamba Mbezi wanaweza wakalipia kule majirani wa maeneo yale kama Goba, Kibamba, Kwembe na Mbezi yenyewe. Lakini watu wa Manzese, Ubungo, Sinza, Makurumla, Mburahati, Mabibo na Makuburi na Kimara, kutokana na kule ni mbali, wanaruhusiwa sasa kuja hapa na watapata huduma sawa na wanavyoenda manispaa.
Fungua kituo hichi ili kwamba kirahisisha ulipaji wa kodi na kitasaidia kufacilitate badala ya watu kwenda Kibamba ambapo ni mbali, kwa kutokana na miundombinu iliyopo, wanaweza wakaja tu hapa na wakafanya mambo yao yote kwa pamoja. Kwa hiyo itaturahisishia manispaa kupata kipato kikubwa au kitawarahisishia wananchi accessibility ya wao kulipa kodi za manispaa, na itapanua wigo sasa wa kodi kwa ujumla wake.
Aidha, Meya Jacob amesema mfumo huo wa kielektroniki pia utasaidia kupunguza mianya au upotevu wa mapato katika manispaa hiyo. Wakati huo huo, mkuu wa wilaya ya Ubungo Makore Kisare amezindua baraza la biashara la wilaya ya Ubungo ambalo litatoa fursa kwa ushirikiano wa sekta binafsi na uwekezaji kwa pamoja, lakini pia kuwasaidia wananchi katika kuwawezesha kibiashara.
Yako maeneo katika uwekezaji kwa kweli. Kwa mfano tunaweza tukashirikiana katika maeneo kama ya ujenzi wa masoko ya kisasa, ujenzi wa machinjio, maeneo kama hayo, ujenzi wa viwanda, kwa sababu kama unavyojua kwamba serikali ya awamu ya tano imejipambanua na swala la kutaka kujenga uchumi wa kati ambao unaendeshwa na viwanda.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.